Katika video hii tuna maswali mawili na swali la kwanza ni la dondoo. Yapimeni maneno ya hata kama tuna ushahidi huu, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Swali la A, fafanua muktadha wa maneno haya, alama 4. Swali la B, onyesha jinsi akina panya walivyonyimwa haki katika riwaya hii, alama 16. Swali la pili, onyesha jinsi mandhari ya afisi ya Chifu Mshabaha yanavyojenga A, maudhui mbalimbali, alama 10, B, migogoro ya aina mbalimbali, alama 10. Tuanze na swali la kwanza, fafanua muktadha wa maneno haya. A ni msemaji ni Mangwasha, wasemewa ni Lonare, Sagura na Mbungulu, weko kwenye hema la Mangwasha, na hii ni baada ya Mangwasha kuona kuwa kesi hiyo itakuwa ngumu kwa kuwa muasisi wake ni Mtemile Sulia. Swali la ba, onyesha jinsi akina panya walivyonyimwa haki katika riwaya hii. Na kwanza kabisa ni kufurushwa makwao, ambapo wakazi wa Matango wanafurushwa kutoka kwao kufuatia sababu za kisiasa. Pia kuna kushambuliwa, ambapo Lonare amekuwa akipangiwa mauaji na viongozi wa kule kama vile Mtemile Sulia, ila anaepuka mitego hiyo ya hatari. Pia kuna kudhalilishwa, ambapo Chifu Mshabaha anamdhalilisha Mangwasha kwa kumtusi. Anamwambia kwenda, Waketwa ni watu wasio na akili hata ya kuwachagua wachumba. Pia kuna kufutwa kazi, ambapo Mangwasha anafutwa kazi na Chifu Mshabaha bila kuwepo kwa sababu yoyote maalum. Pia kuna kuchomewa nyumba, ambapo Waketwa wanachomewa nyumba zao eneo la Matango kwa sababu za kisiasa na kukosa mahali pa kulala. Hoja nyingine ni kutekwa nyara, ambapo Lonare anatekwa nyara na Mtemile Sulia ili kuharibu mpango wake wa kupigiwa kura. Hoja nyingine ni kuharibu mali yao, ambapo Mashauri analibomoa jengo la Lonare kwa sababu za kisiasa. Pia kuna kunyimwa nafasi za ajira, ambapo serikali ya Mtemile Sulia inakosa kuajiri vijana Waketwa waliohitimu kwa sababu ya ukabila. Pia kuna unyakuzi wa ardhi yao, ambapo Mtemile Sulia ananyakua ardhi ya Matango ili ampe mke wake Nanzia na Mbwashu ambao ni kibaraka wake. Pia hoja nyingine ni kuhangaishwa na polisi, ambapo magari ya Lonare yanashikwa bila sababu na hata madereva wake kushikwa kwa makosa yasiyoeleweka. Swali la pili, onyesha jinsi mandhari ya afisi ya Chifu Mshabaha yanavyojenga maudhui mbalimbali. Na katika maudhui kuna maudhui ya ufisadi, ambapo Chifu Mshabaha halipi ushuru. Pia kuna maudhui ya ubaguzi, ambapo chifu anabagua Waketwa na kama inavyodhihirika ameajiri Wakule wengi katika afisi yake. Mangwasha pekee ndiye Mketwa na anafanya majukumu mengi. Pia maudhui yanayojengeka katika ofisi ya Chifu Mshabaha ni ukabila, ambapo chifu anamchukia Mangwasha na Mrima kwa kuona kuwa wanaoana na wao ni Wakule. Anasema Wakule hawana akili hata ya kuchagua wachumba. Pia kuna maudhui ya unyanyasaji, ambapo chifu anamdhulumu Mangwasha kwa kumwachisha kazi bila sababu za kimsingi. Pia kuna maudhui ya uwajibikaji, ambapo Mangwasha anasemekana kuwajibikia kazi yake pale afisini, hakuzembea. Hoja nyingine ni maudhui ya ndoa, ambapo Mangwasha na Mrima wanapatana pale afisini kwa Chifu Mshabaha na kuwa marafiki hadi kufikia kuoana. Pia kuna maudhui ya ukatili, ambapo kuchomewa nyumba kwa Waketwa ni ukatili, na njama zote za kuchomewa nyumba kwa Waketwa zinatoka kwenye ofisi ya Chifu Mshabaha. Pia kuna maudhui ya unafiki, ambapo Chifu Mshabaha anajidai kuwa wao ni Wasamaria wema ila sivyo. Hoja nyingine ni maudhui ya usaliti, ambapo Chifu Mshabaha anawasaliti wananchi wa eneo lake la kazi kwa kujiunga na wachomaji nyumba za Waketwa. Pia kuna maudhui ya mapenzi, ambapo haya ni mapenzi baina ya Mrima na Mangwasha na yalianzia pale afisini mwa Chifu Mshabaha. Swali la pili ba, Onyesha jinsi mandhari ya afisi ya Chifu Mshabaha yanavyojenga migogoro ya aina mbalimbali. Kuna mgogoro wa kikazi ambapo kama inavyodhihirika kuna mgogoro wa kikazi baina ya Mangwasha na Chifu Mshabaha hadi Chifu Mshabaha anaishia kumpiga kalamu Mangwasha. Pia kuna mgogoro wa kikabila ambapo ni baina ya Waketwa na Wakule, na afisini mwa Chifu Mshabaha wanaoajiriwa ni Wakule, aliyeajiriwa Mketwa ni mmoja tu, Mangwasha. Kuna mgogoro wa kifamilia ambao ni baina ya Sagilu na mwanaye Mashauri. Pia kuna mgogoro wa kitamaduni ambapo ni baina ya Mangwasha ama Mangwasha kumtafuta mumewe sehemu za starehe. Pia kuna mgogoro wa kisiasa baina ya Lonare na Mtemile Sulia ambapo Chifu Mshabaha anamuunga mkono Mtemile Sulia na kumsaidia ama kujaribu kila njia kumsaidia apate uongozi wa Matuo.